Nitawaita hapa mbele watoto wa mistari ya moyo, ninawaomba hapa watoto wa mistari ya moyo. Watoto hawa ni watoto ambao nilikuwa nikikaa darasani wanapenda sana kuuliza uliza maswali tukifundisha. Kwani hapa mwalimu pana nini? Hapa mbona pako hivi? Angalia yule mtoto mwalimu sio mtii. Kule ibada inaendelea, wao wanakimbia kimbia kule. Ni jeshi la wachungaji liko hapa ambalo limeandaliwa, wana mistari yao ya moyo, wataenda kusema mistari yao. Tutaanza na mtumishi wa Mungu Enoki Robert Katunzi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Enoch Robert Katunzi na miaka 6, nipo darasa la kwanza, nasoma katika shule ya Enovivi Academy, nasali katika kanisa la Amani World Church. Naenda kutaja mstari wangu wa moyo, Methali 10 mstari wa kwanza nao unasema, mwana mwenye hekima hufurahisha babaye, bali mwana mpumbavu mzigo kwa mamaye.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Vincent Robert na miaka 8, nasoma katika shule ya St. Andrew na sali katika kanisa la Amani World Church. Ninakutajia mstari wangu wa moyo wa Efeso 6 mstari wa kwanza, naye inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Wanatufundisha tuwatii wazazi, tutii kanisa, tuwatii walimu. Amina.
Inatufundisha tutii wazazi, tusiwe wapumbavu, tuwe na hofu ya Mungu. Amina.
Yesu asifiwe. Kwa majina yetu Enoki Mwakyusa na miaka 8, nasoma shule ya msingi Bonyokwa na Saimani World Church. Nina kusoma mstari wangu wa moyo Methali 7 mstari wa kwanza ndio unasema, mwanangu ashike maneno yangu, ziweka amri zangu akiba kwako. Mstari wa tufundisha tuwapeleke wenzetu makanisani na mama zao nao wawe wanasali makanisani na tuwafundishe mambo ya Mungu. Amina.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Ibrahimu Isa na miaka 8, nasoma darasa la 3, nasoma shule ya Makubui Jeshini, nasali kanisa Manemu World Church. Naenda kusoma Methali 1 mstari wa 10. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Unatufundisha nini? Tumtii Mungu, tuwatii walimu, tuwatii wazazi na walezi. Amina.
Ni tofauti. Miaka niliyolelewa mimi ni tofauti na miaka hii. Sisi tulikuwa tunachapwa sana. Siku hizi watoto hawachapwi hata kidogo, wazazi hawajui viboko. Ni kuwabembeleza watoto kama yai. Mtoto anaweza kutengewa chakula mezani, pengine ni ugali, anasema mimi sili ugali leo mama. Ah, unataka chips? Sio, hatuwalei watoto namna hiyo, tunawaharibu. Na vile vile kazi, jitahidi kumfundisha mtoto kazi. Kwa hiyo mtoto unavyomlea ndivyo anavyokuwa. Kwa hiyo jitahidini, si ni kwa faida ya watoto na ni kwa faida yenu utakapokuwa mzee. Jinsi mama alivyotulea na baba wakazeeka, tulijua wajibu wetu wote 10, tukajua huyu ni baba, huyu ni mama, tunawahangaikia kwa sababu walitulea hivyo na sisi tukawa hivyo, na hatuoni shida kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu wazazi na walezi, Mungu atusaidie sana, tuwalee vizuri hawa watoto, tuwafundishe kazi, tusiwadekeze mno. Kumchapa mtoto si kosa. Yesu mnaanzia nyumbani. Muwaheshimu sana wazazi wenu, muwaheshimu majirani, muwaheshimu watu wote waliowazidi umri, na mheshimiane wenyewe kwa wenyewe, mpendane. Yesu anapenda watoto wazuri, watoto wenye kuheshimiana.
Leo ni siku nzuri ambayo tumeiweka kwenye huduma yetu kuona watoto vipawa ambavyo vinatokana na imani na amani ndani ya Tanzania yetu, kuwajenga kupitia neno la Mungu kwamba wameelewa nini, ili kuja kujua wanaishije, ili wapate kuepuka na yale ambayo wanakwenda kukutana nayo mabaya kwenye nchi yetu ambayo amejitokeza duniani, watoto tabia chafu, maadili. Sasa watoto wanavyokuwa kupitia wazazi wao na kufunza neno la Mungu, je, wameelewaje neno la Mungu Na lili kulitenda kwa matendo kwamba hii sehemu sasa wameelimika. Ndio tumeweza kuwa tunawafundisha watoto kwa Sunday school, lakini tunaangalia uelewa wao, na leo wale walio ambao wameonekana wamefuzwa, wanaweza kueleza, kwenda kuhubiria watu au kutoa neno watu wakasikiliza, tumewatenga kwa madaraja. Alafu kuna ambao sasa wameshaanza kuelewa maana ya kukua katika uokovu au kumtegemea Mungu ili kutenda mema, ambao sasa leo tulikuwa tunabarikiwa kwenye sehemu hiyo. Ndiyo sasa leo ndio ilikuwa sherehe yao, tumeiandaa, tumeandaa kuwapongeza ili wapate kuona kwamba wasikate tamaa kwenye jambo hili na kumshukuru Mungu pia kutupa watoto. Na Mungu amehitaji sana watoto. Ameita watoto, watoto waje kwangu kwa ajili yetu. Mtoto amezaliwa, na mtoto ameandoa mara nyingi kwenye Biblia, kwenye kila mahali. Na mtoto ndio faraja nyumbani, kwenye nyumba. Kama bila mtoto familia haina amani. Na amani huja inapokuwa na amani. Imani isipokuwepo, amani huwezi kuipata. Imani ukiwa nayo utapata amani. Usipokuwa na amani huwezi kupata amani, huwezi kupata imani, na usipokuwa na amani huwezi kupata imani.
Letu liko senta ya Kisukuru Tabata, maeneo ya Migombani. Tunawakaribisha sana. Mimi ni mwalimu wa watoto ambaye nina watoto 40 darasani ambao ninawafundisha wanakuwa kiroho, wanakaa katika Mungu, katika kumjua Mungu. Na leo ilikuwa ni sikukuu yao, walikuwa na furaha sana, wamefurahi, wameshangilia. Na kuna wanafunzi ambao tumewaweka kwenye madaraja, tumewafundisha, wamesimama sawasawa katika neno la Mungu. Wanafunzi wa hatua ya kwanza ambao tunasema ni daraja la kwanza tulikuwa nao 4. Wanafunzi ambao ni daraja la pili tulikuwa nao 8. Hao ni wanafunzi ambao hata wakisimama kwenye jumuisho ya watu wanaweza kufundisha neno na watu wakalielewa. Na hawa wa hatua ya pili ni watoto ambao wanajua kushika mistari ya kimungu na kusimama kwenye